Ametenda maajabu.
Yes, unaweza kuwarudisha hawa.
Mama huyu amesema yeye alipokuja hapa alikuwa na tatizo la kiuno na alikuwa ana shida, amekuja akiwa na maumivu makali sana, lakini mara baada ya wewe kuomba sasa Mungu amemfungua na huyo hapa sasa anatembea.
Mungu akabariki kabisa. Amen. Ndio. Ndio. Ya kiuno. Ndio. Yesu amemgusa. Na anatembea.
Tembea mama, tembea mama.
Asante sana. Njoo.
Huyo huyo huyo.
Nilianziaga huko kijijini, yani nikaumia kiuno kikawa kinaniuma, kina miaka kinanitesa hivi sasa.
Kwa hiyo kikao kinakutesa kina miaka.
Hivi
Sasa tumeomba, umesikia, umefunguliwa.
nimesikia kinaachia.
Kimeachia. Nani kakufungua mamangu?
Yesu.
Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kabisa.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine baba, na kuna mwingine yuko hapa,
Nenda na uzima huo. Ndio.
na yeye alikuwa anaumwa magoti na kiuno,
Alikuwa na shida ya magoti na kiuno.
lakini baada ya wewe kuomba sasa yuko huru na yuko hapa.
Ndio. Yesu amemgusa, Yesu amemgusa.
Tembea mama. Huyo hapo, huyo huyo hapo,
Huyo. Mpe Yesu makofi wewe. Watokezee huko mbele.
huyo.
Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni
Nenda na uzima huo, Mungu akubariki. Ndio, mwingine.
Kuna mwingine hapa, mama anasema madaktari walimpima, alikuwa na shida ya pingili za mgongo na mguu wake wa kulia ulikuwa unawaka moto, lakini mara baada ya wewe kuomba sasa yuko huru.
Ndio. Ndio. Pingili za mgongo. Ndio. Ndio. Yuko huru.
Na huyo hapa baba, huyo hapo, huyo.
Hebu njoo mama. Huyo. Mpe Yesu makofi wewe. Oh.
Nilikuwa na shida pingili ya kwenye kiuno, nilienda kwa madaktari akasema vimeachia, na mguu wangu wa kulia ulikuwa unawaka moto sana na kujaa, lakini baada ya kuombewa na kufunguliwa nimepona kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Sawa. Oh. Ndio. Umepona kwa jina la Yesu. Mpe Yesu. Kwa hiyo unaweza ukainama sasa. Mpe Yesu makofi Bwana. Nenda na uzima huo.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine.
Ndio.
Ulipokuwa unasema kuna mtu ana shida ya macho,
Kuna mtu alikuwa na shida ya macho. Yes.
mama huyu anasema yeye alikuwa na shida ya macho na alikuja hapa akiwa na miwani, na bila miwani alikuwa hawezi kuona.
Ehe. Haya. Oh.
Sasa amevua miwani na yuko hapa anasema anaona.
Anaona.
Huyo hapo, huyo hapo.
Mama njoo. Oh, we. Pe Yesu makofi Bwana.
Anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza.
Macho yalikuwa yananisumbua, sioni, navaa mawani kila siku kwa muda mrefu tu.
Kwa muda gani mama? Oh. Sasa tumeomba Mungu akakufungua sasa ndio maana hufai.
Yani mpaka nimeondoa mawani sasa hivi sivai.
Umeondoa mawani sasa uko huru.
Sivai. Niko huru.
Mpe Yesu makofi. Shangilia Yesu kwa makofi wewe.
Mtumishi wa Mungu, Mungu ametenda tena.
Ndio.
Mama huyo anasema amekuja hapa, alikuwa na shida ya miguu miaka 10.
Ndio. Miaka 10.
Alikuwa akitembea anadondoka, anaanguka, na hapa alipo amenionyesha kwamba siku za katikati hapa alianguka kwa sababu ya shida ya miguu, lakini sasa ni mzima na yuko hapa, hata anaweza kurukaruka.
Oh.
Huyo hapo, huyo huyo.
Mama njoo. Mama ulikuwa na shida ya
Nilikuwa na shida ya miguu miaka 10.
miguu, ilikuwa inafanyaje miguu?
Inauma, siwezi hata kutembea wala kurusha miguu, hata kufanya hivi mtumishi wa Mungu.
Oh. Wala kufanya hivyo huwezi. Sasa tumeomba Mungu akakufungua.
Mimi juzi nimedondoka, alama hii hapa, lakini nimedondoka kwa sababu ya miguu.
Ambao kwa sababu ya ile tatizo la miguu.
Namshukuru Mungu nilivyofika hapa, naona miguu yangu ni
Nani kakuponya?
Yesu, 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 Yesu.
Nani kakuponya? Yesu Kristo aliye hai, aliyefufuka.
Unaweza Bwana wa
Cheza kidogo wewe.
Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.
Mtumishi wa Mungu, Kuna mwingine anasema yeye alikwenda Dar es Salaam kufanya kazi.
Yes. Sawa.
Alipofika Dar es Salaam walimtupia jini.
Haya.
Anasema aligundua kwamba ana magonjwa kwenye kifua chake na kifua kilikuwa kina shida, lakini mara baada ya maombi sasa ni mzima na yuko huru.
Ndio. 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 Na anajisikia yuko free.
Huyo hapo.
Mpe Yesu makofi wewe. Mpe Yesu makofi. Asante Yesu. Asante Bwana. Na si tu magonjwa. Kila mtu ameguswa hapa, uchumi wako unakwenda kubadilika.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine.
Ndio.
Mama huyo anasema alikwenda hospitali, alikuwa na shida ya pingili za mgongo.
Ndio. Alikuwa na shida ya pingili ya mgongo.
Na hapa alipo ana kitu cha namna hii ambacho amepewa na madaktari.
Ndio.
Na alipokuja hapa alikuwa amevaa hiki.
Oh, ya Oh.
Lakini baada ya maombi, ulipofanya maombi hapo, sasa yuko huru na huyo hapo.
Hey.
Huyo hapo, ili dunia ijue.
Mama kuja. Leta na hiyo nani?
Ili dunia ijue Mungu yuko hai. Huyo hapo.
Huyo. Amen. Mama, hii nani ndio ilikuwa ya kwako?
Ilikuwa kwangu mtumishi.
Wanaitaga nini hii kitaalamu? Wanaitaga nini hii?
Wanaita lumbar constant, lakini sijui zaidi hapo mtumishi.
Ilikuwa inakusaidia
Ya uti wa mgongo, pingili na nyonga.
pingili na nyonga kwa sababu ilikuwa ina shida.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Kwa muda gani mama?
Tangu mwaka jana.
Tangu mwaka jana.
Ndio.
Lakini umekuja hapa kwenye hivi viwanja kwa mkutano, Mungu akakugusa.
Mungu amenigusa, nimepona katika jina la Yesu.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Yaani siwezi kuinama, niliambiwa nisiiname kabisa, na deki nikiwa nimesimama.
Unatumia zile nani za kudekia ukiwa umesimama.
Ndio.
Sasa hivi unaweza ukainama.
Nainama.
Hebu inama tuone. Wow. Yesu makofi wewe. Mungu akubariki kabisa. Amen. Amen. Haya ni matendo ya ajabu sana.